Mimi kwa majina naitwa Malima Elia Taigo. Mimi naomba serikali tusaidie. Sisi tuna mashamba yetu, yaani kila siku tunapata mgogoro, wanasema kuna malisho, kuna sisi lazima ikifika kipindi cha kilimo tuchungiwe. Tukianza kulima tunakamatwa. Kwa hiyo hata si hatuelewi hiyo serikali sijui itatufanyia nini. Na leo hii kuna TFS tena wameingia tena shambani humo, wanakamata kuku, wanachukua mbegu, wanakamata watu humo humo. Kwa hiyo sisi hatuna jinsi, tumeachia serikali, lakini TFS ndio wezi tena, wameingia mashambani kwetu wanakamata vitu.
Wamedai ya kwamba mimi ninawasumbua ndani ya miaka 7. Wanakuja kututoa pale, wanasema ya kwamba mimi ni jeuri, sitaki kuondoka. Lakini sitaki kuondoka kwa sababu ninajua ya kwamba hili ni eneo langu kisheria. Kwa hiyo hapo nikaanza kushambuliwa sana, tena nikapigwa na kirungu kwenye uti wa mgongo hadi nikasirai. Baadaye ya kuwauliza mbona mnanipiga, wamesema sisi tumetumwa na mkuu wa wilaya tuendelee kuwashambulia. Baadaye ya kutukamata wakatuchukua wakatupeleka hadi kwenye kijiji chao cha Amei. Tukakaa pale Amei, tukaendelea kushambuliwa tukiwa ndani ya ofisi yao. Kutoka pale tukapakiwa kwenye guta, tukapelekwa Kijungu. Kufika Kijungu tukaanza kuhojiwa tena na kichapo kikaendelea tukiwa kwenye kituo cha usalama, tukijua ya kwamba tumefika kwenye kituo cha usalama. Kwa hiyo tukajikuta kama sisi ni watu wa kuingia wa kutoka nchi nyingine, sio wa Tanzania. Kwa hiyo tunachoomba serikali kama iko makini ituangalie, maana hatujafanya kosa kwa sababu tunajihangaikia. Hao hao wanayetushambulia wenzetu ndio wana maeneo makubwa, alafu wanataka sisi tena tukaendelee kufanya kazi kwao, tuwaachie haya maeneo. Lengo lao wanataka haya maeneo watawale ili wapate kugawana. Maana wamesema ya kwamba tupo kwenye nchi yao, sasa hatuelewi tupo kwenye nchi ipi. Maana sisi tunahesabu ya kwamba tupo kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunaomba tusaidiwe na serikali. Endapo tukionekana kama tumevuka mipaka, tupo kwenye eneo lingine, kwa mfano tupo Kenya, basi tutoke Kenya turudi Tanzania.
Lakini kuna tatizo katika kuongeza kiholela maeneo ya wafugaji kuingia kwenye mashamba ya wakulima. Lakini kuna tatizo kwa kutofuata taratibu za migogoro ipi itatuliwe wapi. Sheria inaongoza, inaelekeza migogoro ya ardhi iende wapi. Lakini kati ya jamii hizi mbili ya wakulima na wafugaji, ipo jamii ambayo inapata advantage ya polisi na ipo jamii ambayo inakuwa ni victim. Sasa hatuwezi tukaishi kwenye nchi ambayo tumeamua sheria zisifuate taratibu. Laiti kama ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mkuu wa wilaya wangeshiriki kufuata sheria wakati nyanda hizi zinatengenezwa, haya yasingekuwepo. Laiti mpaka sasa hivi ambapo migogoro inatokea, ofisi ya mkuu wa wilaya ikiamua kutizama sheria inaelekeza nini, hawa watu wasingekuwa wananyanyaswa. Okay, tunaongea hapa tuko hapa, wengine maafisa wa serikali na mali za serikali wako saiti kwenye mgogoro ya ardhi, wakiendelea kuwanyanyasa wakulima, kunyang'anya mali zao, nyuma yuko Masai. Hii sio sawa. Sasa mimi nitoe wito kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa wa Manyara, tengeneza makusudi ya dhati kufika wilaya ya Kiteto kuangalia tatizo ni nini kwenye huu mgogoro wa wakulima na na wafugaji Jungu.
Inayochukua miaka 10 haliishi.
Zaidi ya miaka 10 mgogoro unapakwa mafuta. Usipofanya hivyo, mkuu wa wilaya ya Kiteto ataburuzwa mahakamani, na hatuishtaki serikali, ni kwa jina lako, ili hawa wananchi unaowanyanyasa kupitia mkono wa sheria ujibu ni kwa vipi vitendo ulivyokuwa unavifanya vinakuruhusu katika majukumu yako kama mkuu wa wilaya kuwafanyia hawa wananchi.